Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tupo bado katika maonyesho ya madini na uwekezaji katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, na hapa tumebahatika kukutana na kamanda wa polisi katika banda hili la jeshi la polisi ambao lipo hapa katika maonyesho haya ya madini na uwekezaji, naye atatuambia kwa sababu maonyesho haya yamejaza watu lukuki, na pengine Mheshimiwa Kamanda, ukitueleza maonyesho haya unayaonaje na jeshi la polisi limejiimarisha vipi katika kuimarisha ulinzi na usalama kuelekea siku hizi sita zote za maonyesho haya ya madini na uwekezaji ya mkoa wa Lindi? Karibu sana.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Pili Mande, ndio kamanda wa polisi mkoa wa Lindi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo limekuja kwenye mkoa wetu wa Lindi na especially kwenye wilaya yetu hii ya Ruangwa. Swala zima la madini ambayo yanapatikana kwenye wilaya yetu ama ni mkoa mzima wa Lindi, wilaya mbalimbali, madini mbalimbali yanapatikanika. Kwa hiyo kama mkoa wa Lindi, mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ameamua kutengeneza tamasha hili la madini ili kuweza kuwavutia wawekezaji mbalimbali waweze kuja kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Lindi. Tuna madini mengi aina mbalimbali katika mkoa wetu wa Lindi. Lakini kama jeshi la polisi mnavyotuona, tuko kwenye banda letu. Lengo kubwa la kuweka banda letu hapa kwenye maonyesho ni kuimarisha ulinzi kwa ujumla. Ulinzi ni jambo la kwanza, japo tunasema ulinzi unaanza na wewe mwenyewe na kwa jirani yako na hatimaye taifa kwa ujumla. Jeshi la polisi mkoa wa Lindi tumejipanga kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanaanza na kumalizika salama. Tumejipanga kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vya wenzetu. Tunao watu wa magereza, tunao wa polisi wasaidizi ambao ni mgambo, lakini tuna vyombo vingine vyote vya usalama. Tunapeana taarifa kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakwenda kuisha salama usalimini. Wananchi wanaokuja hapa kuingia kutembelea mabanda wanatoka salama na tuweze kumaliza salama.
Naam, labda pengine wito wako sasa kamanda ukoje kwa watu hasa ambao bado tupo hapa maeneo ya Ruangwa katika maonyesho haya, lakini pia wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunaamini jeshi la polisi lengo lenu ni kuimarisha ulinzi na usalama na kuhakikisha tunauondoa uhalifu katika maeneo mengi. Wito wako ukoje ndani ya siku sita na kuendelea?
Naam, nakushukuru mtangazaji. Wito wangu kama jeshi la polisi ni kuomba raia wetu tushirikiane kwa ajili ya kutoa taarifa ambazo ziko sahihi ili jeshi la polisi liende kufanya kazi zake kwa usahihi pia.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, huyu ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi na amezungumza kinaga ubaga kuhusiana na namna walivyojiimarisha katika zoezi zima la ulinzi na usalama kuhakikisha maonyesho haya yanakuwa yanatamalaki vyema kabisa katika viwanja hivi. Mimi sina la ziada, naitwa Mohamed Kemkem na hapa nipo kwenye banda la maonyesho ya jeshi la polisi katika viwanja vya Ruangwa, soko jipya, na haya ni maonyesho ya madini na uwekezaji.